Na wameunganishwa kwenye huduma ya matunzo na tiba.
Mbili, asilimia 96.8 ya wapokea huduma za matunzo na tiba 977 wamesajiliwa kwa alama za vidole.
Tatu, kuimarika kwa huduma za mapambano dhidi ya VVU UKIMWI ngazi ya jamii.
Jumla ya watu 686 wamefikiwa kwa huduma mwaka 2023
ukilinganisha na watu 263
mwaka 2023.
Virusi vya ukimwi tangu mwaka 2006 mpaka hivi leo naendelea vizuri na naishi vizuri, nimetumia dozi vizuri, virusi nimevifubaza. Kwa hiyo nawaomba kina mama, kina baba, mutumie dozi vizuri na mkionekana msikatae tiba. Sina mengi zaidi.
Mimi Omari Mshamu Rashidi naishi na virusi vya ukimwi tangu mwaka 2004, nimegunduliwa na ukimwi. Sasa natumia ARV nzuri sana na huduma tunapata hapa hapo wilaya ya Mafia sehemu zemu yote. Sasa naombeni vijana wenzangu kujiangalia katika kupima afya. Afya ni nzuri, hakuna mababaisho hospitali, ni salama tu. Na mimi mpaka sasa hivi ni mkulima na nguvu zangu, nalima safi kabisa kama mtu mwingine asio na virusi vya ukimwi. Asanteni.
Yesu asifiwe. Naitwa Ndimbi Mwinjuma. Mimi naishi na VVU tangu mwaka 2004 ndipo nilipogundulika. Nilianza tiba katika hospitali ya Lugalo na nikawa tayari kuipokea hali, na mpaka sasa hivi hapa nilipofikia na miaka 20 naishi na VVU. Na naendelea na shughuli zangu kama kawaida na biashara zangu za nguo na huko. Kwa hiyo naomba kina mama, kina baba, vijana, mpaka sasa hivi hali yangu iko hivi. Kwa hiyo waige mfano wa kwangu na wao wajitokeze. Kujificha sio dili. Virusi havijifichi, unajificha ni wewe, mwisho utajiangamiza bila sababu. Naomba wote wajitokeze kupima na kugundulika na afya zao na kukubali hali ndio tiba kubwa, na kuanza tiba mara moja unapogundulika. Mwenge wa Uhuru oye! Mafia safi! Vigeregere tuna mama.
Isa Hamisi Musa ni mmoja kati ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika wilaya ya Mafia. Niligundulika miaka 22 iliyopita na natumia dawa ARV, na pia vile vile nipo katika mwelimishaji rika katika hospitali ya wilaya na pia ni katibu wa mtandao wa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Mafia, na washauri watu wote ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi waje kupata huduma katika hospitali, wasikae majumbani, sababu kuja kupata huduma ni watu wataishi vizuri. Na mimi kama mimi mfano nafanya kazi zangu kama kawaida, na kulima na chonga kama kawaida.
Sawa sawa.
Asante.
Na kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea nayo ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa huu umeingia nchini kwetu muda mrefu kidogo, tangu mwaka 1983, kwa sasa ni miaka 41, lakini kwenye baadhi ya jamii wameanza kuzoea ugonjwa, hawachukui tena tahadhari, wanaona mambo yanakwenda kama kawaida. Ndio maana bado changamoto hii tuko nayo. Sote tunakumbuka ya kwamba mwaka 1990 mpaka miaka 2000 kasi ya maambukizi iliongezeka sana, jambo ambalo lilipelekea kuwepo kwa yatima, wategemezi, wajane na wagane, ikapelekea aliyekuwa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa kutangaza kwamba ukimwi ni janga la kitaifa na liingie katika jumbe za kudumu za Mwenge wa Uhuru ili kila mwaka wananchi waendelee kukumbushwa ili kuongeza nguvu katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Kwa ndio maana tunaendelea kukumbushana, lakini tunaona jamii ni kama imeanza kurudi nyuma hivi katika kuchukua tahadhari. Lakini pia tunashukuru kwa kazi ambayo mnaendelea nao, na tumeelezwa hapa kwamba rate ya maambukizi ni 1% katika wilaya yetu hii. Kwa hiyo mnaendelea vizuri. Mwenge wa Uhuru oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuongeze nguvu katika mapambano haya, kwa sababu jamii yetu hii lazima tuihudumie kwa namna yoyote ile. Nilikuwa nataka kufahamu katika uchambuzi wenu ni makundi yapi au jamii zipi ambazo mmegundua kwamba ndio ambao wako kwenye prevalence kubwa sana ya ugonjwa wa malaria? Makundi hatarishi yapi ambayo mmeyabaini, lakini pia mnayafikiaje kuyahudumia, kuyapa elimu na kuyapa afua zote za mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa ukimwi ndani ya wilaya yetu?
Ndani ya wilaya yetu tuna makundi makubwa matatu ambayo wako hatari zaidi kwenye kuambukiza virusi vya ukimwi. Kundi kubwa ni wavuvi ambao wanafanya shughuli zao kwa kuhama katika hivi visiwa. Kwa hiyo tunawafikia kwa kuwafanyia huduma tembezi, lakini tuna huduma ambazo tunafanya kwenye jamii. Kwa hiyo wale ambao wako karibu na ile mialo kwa mara tatu kwa wiki wanaweza kufikiwa. Lakini tuna kundi la pili ambalo ni wakina mama. Kwa ujumla bado kwa takwimu zetu inaonyesha kwa ujumla wakina mama ndio ambao wana hali ya maambukizi iko juu. Lakini kuna kundi lingine la vijana ambao ni kati ya miaka 15 mpaka 24 ambalo ni kwa takwimu hata za taifa inaonyesha hali iko hivyo. Na sisi hawa vijana tunawafikia katika huduma hizi za ngazi ya jamii, kwa sababu wengi sio rahisi kuja kwenye vituo vya huduma. Kwa hiyo tunao watu wa huduma ambao wanawatembelea, kwa mfano bodaboda kwenye vijiwe vyao, lakini kuna wadada ambao wako kwenye shughuli tu zingine kwenye masaluni. Tunao watu wa huduma kwenye jamii ambao wanaenda kuongea nao, kuwaelimisha, alafu baadaye jioni watu wa huduma wanaenda kuwapa huduma ya upimaji, lakini vile vile na kuwapa huduma ya dawa kinga.
Sawa. Kama wanavyosema mwenyewe, kina mama wanaonekana ndio ambao ni kundi hatarishi, kwa sababu na kwenye taarifa yenu mmesema kina mama ndio wanaojitokeza kwa wingi, lakini kina baba hawaendi kujitokeza kwa wingi kwenda kupima. Kwa kuna kasumba hiyo katika jamii ya kwamba mtu anapima kupitia mwenzake, akiamini kwamba majibu ya mwenzake ndio majibu yake, ambayo sio sawa sawa kitabibu. Lazima watu waende wote kupima. Hata hapo ukisikia ushuhuda unaweza ukaona kina mama ndio wengi kuliko kina baba. Maana sisi wakina baba tunapima kupitia wenzetu, tukiamini kwamba majibu yao ndio majibu yetu, na yenyewe ni changamoto. Kwa hiyo tuendelee na uhamasishaji wa upimaji kwa hiari, lakini pia jamii siwanyanyase wala kunyanyapaa watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Waendelee kuonyeshwa upendo, waendelee kupata matibabu kama ambapo mashuhuda hapa wameeleza. Baada ya kupata matibabu wanaendelea vizuri na kazi zao na shughuli zao kama kawaida. Mwenge wa Uhuru oye! Mkuu, sisi tunawashukuru, tumeona.